Mkataba wa bilioni 3 ambao umesainiwa leo. Kwa hiyo nafikiri tungepiga makofi kwa sababu ni matokeo makubwa sana. Tunashukuru sana kwa tukio hili, kwa kweli ni jambo kubwa sana la kihistoria. Mkataba ni mnono kweli kweli, na vijana wetu wako mbele hapo wameshuhudia, kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri zaidi. Asanteni sana, na nilikuwa napenda Rais wa TFF Bwana Wallace Karia abaki kwenye mic ili aweze kuzungumza machache pamoja na kutoa shukrani.
Katibu Mkuu Wizara ya Dhamana na Michezo Dr. Hassan Abbas, Mkurugenzi wa Serengeti Tourist ndugu yangu Mato Chifu, wasaidizi wote kutoka Wizara yenye Dhamana ya Michezo, kutoka Serengeti Breweries, kutoka TFF, wachezaji wa timu ya taifa pamoja na benchi lao la ufundi, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na bwana, habari za asubuhi. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuwa hapa leo asubuhi hii kwenye tukio hili la kihistoria katika mpira wa nchi yetu. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru mgeni wetu rasmi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Dhamana na Michezo Dr. Hassan Abbas. Tunajua una majukumu mengi na ni kipindi ambacho ni kigumu, kazi nyingi, umekuwa unasafiri usiku na mchana, lakini umetenga muda wako kuweza kuwa na sisi hapa. Ni jambo ambalo limetupa moyo sana kuonyesha kwamba shughuli yetu hii bado ina baraka za serikali. Asante sana. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru ndugu zetu wa Serengeti kwa kuweza kukubali kuanza mazungumzo ya kuweza kuongeza mkataba ambao ulikuwa umeisha wa muda wa miaka 3. Tulisaini mkataba miaka 3 iliyopita. Tulisaini, ilikuwa ni siku chache tu kabla ya kuanza kucheza na ndugu zetu wa Lesotho kwenye safari ya kuelekea AFCON. Lakini leo tunasaini hapa, kuna mafanikio mengi yametokea katika kipindi cha miaka 3 hii. Lakini mimi niseme tu kama ni timu combination ya Serengeti Breweries pamoja na TFF pamoja na kocha wetu serikali imekuwa ni ya mafanikio, kwa sababu miaka ya nyuma huko wakati tuna partnership ya Serengeti na TFF ndio tuliweza kufanikiwa kuingia CHAN kwa mara ya kwanza. Baada ya wao kuwa pembeni na sisi tuliendelea, tulifight, lakini tulivyorudi tena kwenye ile combination, ile timu tena ikaweza kupata ushindi na kuweza kupata mafanikio kama ambayo yamezungumzwa. Lakini pia ni vizuri niyazungumze pia kwamba tumefanikiwa kwenda AFCON, lakini baada ya miaka 39, lakini tukafanikiwa tena kwenda CHAN baada ya miaka 10, lakini baada ya miaka mingi, wala sikumbuki lini tuliingia group stage ya qualifications za kombe la dunia, tumefanikiwa pia. Hivi tunavyozungumza tumeanza michakato hiyo ya kwenda tena AFCON, lakini pia ya kwenda CHAN, na pia bado tuna qualification kwenye group stage ya kombe la dunia. Kwa timu hii bado ni imani yangu kubwa kwamba tutaweza kufanikiwa. Nisichukue muda mrefu sana kwa sababu leo ni swala la kusaini mkataba huo, lakini pia tuna tukio jingine la kuweza kutambulisha jezi yetu ambayo tutakuwa tunaitumia. Ni kushukuru tu, lakini na kuwarai partner wengine Partner wengine bado gharama za timu za taifa ni kubwa mno, hasa katika mashindano ambayo ametusimamia. Bado tunakaribisha mazungumzo ili tuweze kuongeza wachezaji wengine wa kuweza kusaidiana na timu hii ambayo ipo leo hapa inasaini mkataba huu. Tutakaposhirikiana wote kwa pamoja na wadau wengine watakapoongezeka, nina hakika nguvu itakuwa kubwa na tutaweza kufanikiwa. Nafasi hii pia nizidi kushukuru, lakini na kuiomba serikali kwamba sisi bado tunatambaa, tunahitaji msukumo wenu na nguvu ya serikali. Na tunashukuru pia katika kipindi hiki haya mafanikio ambayo tumeyapata ni mafanikio ambayo yanaendana sambamba na mafanikio ambayo tumepata kwenye awamu ya tano ya serikali ya Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tutakaposhirikiana pia tutaweza kwenda mbali zaidi kutekeleza vishindo vya maendeleo katika nchi yetu. Nichukue nafasi hii kushukuru na kuahidi Watanzania kwamba tukio hili halitakuwa tu limekwenda hewani, litaleta mafanikio. Asanteni sana.
Jamani, iko live. Nione kamera mbele. Tukio liko live, wote mmekuja kuziba hapa. Please, please, waandishi. Waandishi, waandishi, please, please, please.
Jamaa afu anaenda na simu rafiki yangu. Ah, mbona mieyusho?
Waandishi, tukio liko live hapo.
Dada wa TBC mieyusho kweli naye.
Sasa wanakabidhiana. Jamani, tupige makofi jamani. Sasa baada ya tukio naomba niwakaribishe MD wa Serengeti, Rais wa TFF, Dr. Abbas, Katibu Mkuu wa Wizara ya Michezo pamoja na msemaji wa serikali. Ya nyumbani ndio hiyo, ni jezi ya blue na hii ndio design yake. Tunaomba tupige makofi. Unaweza ukageuka nyuma, captain. Lakini pia tuna jezi ya away. Jezi ya away naomba apewe captain aweze kuionyesha. Hii ndio jezi yetu ya away. Naomba uigeuze nyuma. Yes, rangi zinapendeza. Jezi zetu ni nzuri kwa kweli, zinapendeza sana. Na sasa hivi tunapenda kualika Watanzania wote tununue jezi za timu ya taifa ili tuweze kusupport timu yetu ya taifa. Mimi huwa naamini jezi ya timu ya taifa ni sehemu ya maisha ya kila Mtanzania, kwamba hata ukisafiri popote unapokwenda, basi kwenye begi lako kuwe kuna jezi ya timu ya taifa. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa Watanzania wote tununue jezi kwa wingi ili tarehe 11 pale uwanja wa Benjamin Mkapa tuende tumependeza na jezi zetu za timu ya taifa ili kusupport timu yetu ya taifa. Nashukuru sana Captain. Kwa kweli amependeza, yaani unaweza ukasema akalale nazo hivyo hivyo. Asanteni sana. Na sasa hivi tumefikia, yes, tukio kubwa hili. Bilioni 3 sio kitu kidogo, jezi mpya. Jezi hizi zinapatikana Romario Sports. Wenyeji wanapenda kusema kwa Kasim Dewji. Jezi zipo nyingi za kutosha. Mkitoka hapa naomba mpite pale na mwape taarifa wa Tanzania wote kwamba Romario Sports ndio kit supplier wa jezi za timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars na timu zingine zote za taifa. Kwa hiyo naomba mpite pale muweze kupata jezi zenu. Karibuni sana. Na nafikiri swala la picha limeisha na kuna entertainment kidogo.